Maharage. Donald Mtani anaripoti kamili.
Hali ya uwepo wa ukame kwa baadhi ya maeneo nchini, wafanyabiashara wa nafaka wanauelezea kama somo ambalo serikali inapaswa kulichukua ili kuchagiza kwa kasi kilimo cha umwagiliaji ambacho kitakuwa suluhu kwa Watanzania, wakibainisha kuwa Tanzania iko na mabonde mengi kila ukanda, hivyo leo isingehangaika na uhaba wa mazao.
Hii changamoto, na yanapotokea haya ndio serikali itapata changamoto, itaona kwamba kumbe kuna kipindi mvua inakosekana, basi tubuni vitu vingine badala ya mvua. Kama nilivyoelezea, kuna mito, kuna maziwa, basi wangeanzisha kilimo cha umwagiliaji. Mimi nafikiri ingesaidia sana.
Yaani kwa sababu mashamba tunayo na mito tunayo, maziwa tunayo, ni kwa nini wasibuni kilimo cha umwagiliaji? Sasa kama ukienda hapo Handeni kuna mashamba makubwa, ukienda mkoa wa Pwani hapo mashamba yako makubwa, hapo kuna mto Rufiji hapo upo unatiririsha maji. Tungepata visima vya maji vya kuchimba na mabomba akasambazwa, hata hiyo bahari nayo tungechukua labda.
Hata hivyo, wauzaji wa mchele na maharage sokoni hapo wamesema usafirishaji bado uko juu hadi shilingi 13,000 kutoka 12,000 kwa gunia ikisafirishwa kutoka Mbeya, wakibainisha kuwa hali bado ni ngumu kwa wananchi wa kima cha chini.
Na hali ya ukosefu wa mvua, sasa hivi biashara imekuwa ngumu sana. Mchele sasa hivi tutegemea utafika mpaka 1500, 1200, 1300, lakini umeangalia mpaka sasa mchele 2200, 1900 mpaka 2500. Kutokana na hali ya mvua.
Hivi kule shamba gunia kwa mfano la kilo 100 la maharage kama ya njano, shamba ni 250,000, hapo bado hujasafirisha. Unaona? Kwa hiyo ukichanganya na gharama za kusafirisha, ushuru na nini na kila kitu, kwa hiyo unakuta bei za msimu uliopita nao inakuwa tofauti.
Hivi karibuni Wizara ya Kilimo kupitia kwa naibu waziri wake Anthony Mavunde ilisema kuwa serikali imetenga shilingi bilioni 400 kwa ajili ya kuanza miradi ya umwagiliaji ili kuwaondoa wakulima katika hatari ya mabadiliko ya tabia nchi. Donald Mtani, EATV.
Asante sana Mtani.